Naam, bila shaka basi kafika katika maeneo kadha wa kadha, na kidogo tu niruhusu kwa kiduchu nikujuze katika pita pita za kwangu mambo yako vipi. Ikiwa basi nikafika eneo la Majengo South B, Majengo South B ambapo basi wakati ambapo mwafika mahali labda una mchumba wako na mmefika mahali mmekosana, mmetofautiana, kwa hivyo umekuwa ex kwake, sijui mtu behave aje. Naam. Kuna mmoja katika eneo la Majengo South B ambapo basi inasemekana kwamba alifika mahala ambapo alikuwa na dada fulani wakatofautiana wakaachana. Kwa hivyo ikawa ni siku ya kuzaliwa kwa huyu dada, ni birthday yake, na juu yako alikuwa na juu alijua. Kwa hivyo akaamua kwenda kwa hiyo sherehe. Sasa alipofika kwa hiyo sherehe, wacha alijua hajui, alinyoroshwa na sasa yule ambaye ndio mchumba huyo dada akamwambia, unataka nini hapa? Unataka kuniharibia uchumba wangu? Alitandikwa. Sasa birthday imebakia imechange ikawa ni wrestling. Haya, eneo la hapa Nairobi, ai wanaume surely. Anyway, nikatoka pale nikavuka milima bonde nikafika katika eneo la Mau Mau Budalangi kule. Mau Mau Budalangi, nilifly nikaland kule, ambapo basi kuna mrembo mmoja ambaye basi alipatana na ndugu fulani wakapata na ndugu naye akamweleza kweli ana nia ya kutaka kumuoa, na dada huyu akasema kama unataka kunioa nataka tufanye hivi, nataka uape kwanza, yani nikupeleke mahali uape, nataka uapishwe kwanza ndio nijue kabisa uko serious. Yani nasema mimi sitapenda mwingine, ni wewe peke yake na nitakuoa, na uape mbele ya wazee. Ai, fanya matambiko. Hapana, sijui mwanaume sasa aliapa ama tafakari zaidi. Ni eneo la kule Mau Mau Budalangi kule, na nikatoka kule nikasema wacha nivuke mpaka eneo la nimalizie eneo la Segemian kule Narok, ambapo basi kule Segemian kule Narok pia kuna kisa kimoja kiliweza kutokea, ambapo basi kuna dada fulani ambaye alishuku mume wake. Wamekaa pamoja miaka kadhaa na akaona mume wangu ni kama si mwaminifu. Wakati naacha hapa story nimesikia kwa majirani na maid wangu hapana. Kwa hivyo akaamua kuuliza mwanaume akazusha, dada akakasirika akasema, oh, kwa sababu umenisaliti na hata hutaki kuadmit na ni kweli. Akakanyaga kubwa kubwa akamwambia, nimekuachia basi huyo mlikuwa naye huyo ambaye ni mjakazi ndio mke wako, mimi nimeenda. Sasa wanaume si mjiheshimu. Wakati umeamua kuoa, oa na ukuwe mwaminifu na ukae kwa ndoa yako. Wacha mchezo, wacha. Anyway, sawa. Ndio pita pita za kwangu. Bila shaka mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Tabia hiyo mbaya tuache. Anyway, tuwe waaminifu na ndio hayo. Semezana nami zaidi kuhusiana na hayo. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa kando na weka comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, weka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Copy the link and share, nipe thumbs up.